Kule nchi mtakwenda kupiga nchi za nje, msafiri nyinyi hapo kuelekea kule kucheza Medeama. Kwako wewe wamekuwa na matokeo mazuri kidogo katika kundi lenu, mmoja wao matokeo mazuri, mmeenda kupiga nyinyi ambao mmetoa mechi ya kwanza mmefungwa, mechi ya pili mmetoa sare. Haya, mlima gani mliokuwa nao mbele safari na matokeo yenu Kilinge unayatabiri vipi?
Kwani kae vizuri kwanza.
Unaanza kuwa na wasiwasi na timu yako eh?
Sio wasiwasi.
Ndio.
Medeama nimeiona ilivyocheza mechi na Al Ahly na mechi na Belouizdad. Sawa eh? Ndo narudi pale pale, kuna wakati unaweza ukawa na timu bora, timu nzuri isipate matokeo. Kuna wakati unaweza ukawa una timu ya bora nzuri ukapata matokeo. Unaweza ukacheza vizuri zaidi na usipate matokeo. Mwenzako akacheza hovyo lakini akapata nafasi akatumia akawa goli. Sijui unaelewa vizuri. Medeama kwangu mimi sistuki. Sistuki. Katika timu sistuki. Lakini katika timu mipango yake ibidi iwe mikubwa. Unielewe vizuri? Sistuki kwa Medeama. Ila katika timu ambayo mipango yake inabidi iwe mizuri na mikakati ya maana kwa Medeama, tusiende na huruma. Medeama nimeiona. Sisi kule tutaenda kupata matokeo. Mimi umeniuliza kwamba je, unaitabiri vipi? Mimi ninakwambia kule sisi tunaenda kupata matokeo pointi 3.
Ngapi ngapi?
Kule mimi kule naenda kumpiga yule mbili. Medeama mimi naenda kumchakaza mbili.
Kwake.
Medeama naenda kumchakaza mbili. Hii naweka na zili. Sasa hapa hii naweka hii. Medeama mimi naenda kurudi na pointi 3. Wana Simba kama sijamfunga kule waje na ndoo ya mavi nyumbani wanaogesha. Ndakwambia mimi narudi na pointi 3 kwa Medeama. Kwa sababu gani nakwambia hivyo?
Kwa nini?
Kwanza nina 100%. Pili tunaenda kucheza nje. Tatu, ile timu mimi hainishindi kwa quality. Nne, ile timu kwanza na kidogo na hope. Yaani sina hope, sio wanachama, ni yani ya mtu. Umeelewa vizuri? Timu za wanachama zinakuwa ngumu ujue. Timu za wanachama zinakuwa ngumu, zinakuwa na pressure na mambo mengi. Ile timu ya mtu. Na mipango yangu mimi nilivyoanza kuiset na nilivyokuwepo katika mikakati, mimi na 100% kwenda kule kupata pointi 3 na kurudi hapa na pointi zangu 4 kwenda. Mimi naenda kushinda goli hizi, goli 2 Medeama siku ya Jumamosi. Siku ya Jumamosi tunacheza saa ngapi? Saa moja. Saa moja. Saa moja. Sasa saa moja hiyo siku ya Jumamosi ni Jumapili. Tunaenda kukipiga kule. Tunarudi na pointi 3. Hapa tumecheza mechi na Al Ahly, una mambo mengi.
Mambo gani?
Mambo gani? Hapa sasa nataka niwaambie kidogo wana Yanga ili waelewe. Kwanza kidogo nampa risala huyu msemaji wangu.
Ally Kamwe.
Nampa risala. Kuna jambo sasa hata akiona clip kidogo asidharau. Sisi tunazipata sana za ndani. Unajua watu wanaishi Uswahilini na watu wanaishi mijini, wanayepata nyeti wanaishi Uswahilini. Mimi nataka nikwambie iko kitu. Kwa sababu na ukiwepo kwenye ofisi inawezekana utazijua, zipo vitu utavijua, alafu kuna vitu ambao sisi tunaishi mchanganyikeni, matajiri, masikini, fukara, wana nani, tunazipata nyeti zile za kuwepo za maana. Yaani sisi tukisikia jambo linakuwepo jambo kweli la maana, la uhakika, la 100% halitaki chekecheke. Na ndio maana hata askari kitokea tukio wanakuja Uswahilini kupeleleza. Kwa sababu huku ndo kwenye jambo la kupata mwelekeo. Mimi natoa risala jambo moja. Hii mechi niliwahi kusema ya Al Ahly iliyopita.
Ya
Niliwahi kusema, nilisema hivi, hii mechi ngumu, tusichukulie poa.
mwenye kulala makaburini.
Umeelewa? Nilisemaga hivyo vitu. Mwenye kwenda kuloga akaloge. Tusiende tu uwanjani huku nyuma tunaacha jiko linateketea. Yaani sasa wewe umechukua taulo, umeoga, umejipangusia, alafu unalitupa tu kitandani, au ulifue au ulianiki, unaenda safari yako. Ukirudi tena taulo lile linanuka uvundo, utajifutia. Sasa wewe unaondoka nyumbani uache hela, wakati hela unayo, unasema ngoja nifike mjini kwanza nitakurushia. Hiyo akili matope. Ndio maana nikasema vipi, kwenda uwanjani ndio ni wajibu wetu. Umeelewa vizuri? Sisi tuna jambo moja ambalo lililokuwepo hii mechi, mimi nilisema hii mechi tuitolee macho. Al Ahly anaweza akaja hapa Nilisema yule mbaba anaweza akaja hapa tunavyomchukulia kibonde, anaweza akaja hapa akakunjua faili lake akatoa faili aliyocheza na nani Ujerumani wale Bayern, akakunjua namna hii, itakuwa mbelinge mbilinge hapa, tutatafutana na magoli kweli. Litabiri yakuwepo haya mawili, tumegawana. Umeelewa? Kamati mpira sisi wana Yanga siku hizi tumejizuka kwenye sherehe. Sherehe nyingi. Umeelewa vizuri? Mimi nataka niseme ukweli hapa ujue. Sherehe zimekuwa nyingi. Kuna vitu vingine viweke, tufanye simple. Tunapokuwa na mechi kubwa tusifanye masherehe masherehe, tuwe serious. Kwenye matawi, kwenye nini, kwenye nini, tuwe serious. Hii mechi ilikuwepo, hii mechi kubwa. Umeelewa vizuri eh? Mambo ya kuleta nani yule?
Tabulele.
Hii mechi hamasa, mimi ninaelewa wanachofanya. Yaani kitengo cha nini? Cha media. Umeelewa vizuri eh? Sawa eh? Dikto hiyo sijui wanataka iwe juu. Mimi ninajua, lakini tunapoenda katika mechi tunatafuta kitu, tuwe serious. Tuende kwa wao madunduka kabla hawajavurugana vurugana wa.
Kwani Tabulele amefanya mechi serious?
Mimi ninakwambia nisikilize vizuri. Mimi ninakwambia mimi ninaona mbali na mimi tunampata nyingi. Umeelewa vizuri? Watu waliokokea chungu ni wadogo kuliko waliokokea. Umeelewa vizuri? Yaani waliokokea chungu pale ni wadogo kuliko waliokokea. Umeelewa vizuri? Mtu anajizuka na Tabulele, mtu anajizuka mara umeenda bichi, mtu anajizuka mara sijui tunaenda kusoma nini sijui, mtu anajizuka mara tunatembea barabarani. Mifumo hii sisi tunatokuwa nayo. Umeelewa vizuri? Mimi nataka niseme kitu kimoja. Hawa wazee kufa kiume Madunduka aka sawa wazee wa upatu. Misimu ile ambao wao wanafanya, Haji Manara ndio yupo kule Bugatti. Yupo kule Bugatti. Umeelewa vizuri? Ilikuwa anasimama Haji Manara tu. Ulikuwa unamuona yeye anatembea barabarani Haji Manara. Haji Manara alikuwa anakaa katika media tu anaongea do or die. Umeelewa vizuri eh? Do or die, tujipange. Hii mechi ngumu. Yaani yeye anasisitiza hii mechi ngumu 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 ngumu. Hawa ni wakubwa ila sisi ni wakubwa zaidi. Tujipange kufa na kupona, do or die. Aliyoleta do or die nani? Aliyoleta kwa Mkapa toki mtu nani? Wale ilikuwa anatembea paka kwenye matawi. Umeelewa vizuri? Usiku unapofika wanatembea mpaka kwenye matawi, wanahamasishana. Lakini sisi tu, yani kuna kitu tunaanza kukikosea, utamaduni. Unapoacha utamaduni utakuja kukuzalilisha. Mpira Kiafrika tunaujua utamaduni upo. Mpira Kiafrika utamaduni upo.
Unakaa fanya siku anafanya.
Umeelewa vizuri? Kuna we matawi yako mengi. Usifanye, yani kuna kitu kimoja. Usiseme eti wenzangu watafanya huko. Umeelewa? Dua la kwako wewe ukiomba, dua la kwangu mimi nikiomba, na huyu mwingine akiomba, ikichanganyika pale, Mungu hata asiposikia dua lako wewe atalisikia la kwangu. Kilio changu mimi atakisikia. Kama atakosa la kwangu mimi atasikia la kwako. Kama atakosa wewe na mimi atasikia la Sumaili. Ndio dua la mpira lilivyokuwepo. Sasa sherehe hizi wakati mwingine zinatuharibia. Hawa wapendi, madunduka wapendi. Tufanye hivi vitu tumejihakikishia, tumejipanga kweli kweli. Sio kwamba hawajajipanga kule juu. Mimi nalaumu mashabiki wangu, mashabiki sio viongozi. Yaani mimi nalaumu kwanza sisi kwanza, mashabiki sisi. Umeelewa vizuri? Kujipanga kupo uchache, matawi mengi. Zamani mpira kipindi kile kampa kampa tena, mpira ulikuwa unachezeka kwenye matawi. Sasa hivi yani umshoachwa mpira utamaduni kwenye matawi ya huku. Kuongezea chumvi kwenye mboga na ndimu ili mboga inoge ipo. Unaona Pacome alivyo nani Aziz Ki mpaka kichwa kinataka kupasuka nini hizi? Unafikiria nini? Dua zile za watu wafanye vibaya tu atoke. Umeelewa vizuri? Angalia Max unanitafuta haonekani. Angalia Mzize unanitafuta siku ile haonekani. Anaonekana Pacome tu. Anaonekana Pacome tu na yao yao. Na huku nyuma Baka tu. Umeelewa vizuri? Angalia hapa katikati hapa, hata kama ilikuwa wanacheza kina Ucho nini, lakini bado yani watu wamewasomea kunuti wale. Hawa ndo wanajua hizi tatu hizi. Pacome, Aziz Ki, huyu Max. Umeelewa vizuri? Hawa wakiwepo fomu hawa. Wakaona bora wakamate hawa. Sasa nyota Pacome ngumu ikamatiki. Niliwahi kusema mimi Pacome alogeki. Umeelewa vizuri? Lakini huyu Max wanamweza, huyu Aziz Ki wanamweza. Sasa wana Yanga hawaamki. Wao wanalala tu, wao wanasherehekea sherehe tu, kutafuna nyama. Simba wapendi. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Hiki kitendo hiki Simba usifikirie wanapenda wazee kufa kiume, hawapendi. Hii mipango mimi nasema nalia na mashabiki. Na vile vile naye tupunguze ile dilimilai.
Umeelewa? Sherehe zilikuwa nyingi sana zinawakera Simba wanakaa bunge. Mimi nilisema Simba wamegawana kamati. Yaani wako tayari kwa sababu Simba wanatafuta furaha ya mashabiki. Simba wanatafuta wakae sehemu salama kwa mashabiki wao. Yaani viongozi yale mambo toka toka yasiwepo kwanza. Balance lazima balance. Hivi wewe Bindada sisi tungemfunga Al Ahly. Unafikiri Simba na wametoa sare kule? Pangekalika dunia hii. Hapa pangekalika, pangeibuka moto kule, ujue Msimbazi. Pangeibuka moto. Umeelewa vizuri? Maana yake ambao mimi nilikuwa nasema Simba kuna kamati wamegawana. Kamati inafuatilia mechi yao, kamati inafuatilia mechi yetu sisi. Kwa maana yake muwe tayari wana Yanga, msiende tu uwanjani, muhakikishe kwenye matawi dua na sala zinahitajika, mtu mwenye kwenda kuomba, kwenda kutafuta nani, kwenda kutafuta nani mfanye. Ila Yanga katika utamaduni huo kidogo tumeua matawi mengi hayachezi mechi, na mechi lazima zichezeke katika matawi. Yapo tu kwenye matawi ya sasa hivi wengine yani kutafuta umaarufu fulani vile. Yanga unaisaidiaje? Yani wanashindwa kuisaidia. Kuisaidia kwa zamani wamechoka kuacha. Kusaidia, unaposikia Yanga unaisaidia kwenye fedha, ile kadi, nunua jezi, vyombo vya Yanga, alafu unakuja kuisaidia matokeo. Sasa matokeo unasaidiaje? Unasaidia matokeo kwenye kuloga tu, hakuna jambo lingine lolote. Mpira wewe, mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Yaani lazima usaidie huko. Unajua madunduka katika watu ambao hawana huruma kwenye kuloga tu.
Kwenye nini?
Madunduka ujue watu hawana huruma. Wanapofika madunduka wana jambo lao, wanataka jambo lao. Vikao kwanza viishi mpaka kwenye matawi humu. Sisi tunaona, sisi tupo tunaona. Yaani usiku na mchana kwenye matawi, usiku na mchana, sababu wana mechi, unakuta watu wanahamasishana, wanatoka usiku usiku, wanaenda sehemu gani, wanaenda tawi gani, wanaenda wanapigana simu nini mpaka panaeleweka. Umeelewa vizuri? Sasa hivi tu nimekuambia Simba wamevurugana. Sasa hivi Simba wamekorogana, na ndio maana kinachoenda ambao ndio maana unaona kusema kwamba hakuna mwamko huo. Lakini hawa madunduko wanapokuwa katika piki, wanapotaka jambo lao, ndio maana naambia Simba inapokuja mechi za kimataifa hawana masiala. Sio wana masiala hivyo, wako tayari kuua mpaka kondoo wa kijani. Umeelewa vizuri? Yaani wako tayari kusoma kunuti hata udondoke popote pale mtu. Yaani walivyo madunduka katika swaga zao. Yaani jinsi walivyo. Ndio maana unakuta wanakuwa makatili. Hapa toki mtu. Na ndio maana kipindi kile wakitafuta pointi za nyumbani lazima wapate. Kwani ina maana walikuwa bora hivi Simba zile, Simba.